Nilikuwa nasema nitakwenda yupo kanisa PASTOR EZEKIEL naona kwa TV, lakini kitu ambacho nilidhaa pia ati unaona mwanamke ameenda na bibi yake pale, wameanza kuanzia usichana wao, wakaoana, wakazaa watoto, alafu baadaye unaona pale kanisani, alafu anakuambia huyu si bwanako. We niambie, hiyo ni haki kweli? Sasa yeye amevunja ndoa za watu wengi. Eh? Huyu PASTOR EZEKIEL amevunja ndoa za watu wengi.
Hello guys, welcome back to Van TV Media. Wadau, sasa tuko kwenye segment nyingine mtaani. Nataka tuongelee hii story ya PASTOR EZEKIEL na kanisa zingine zaidi kama tano hivi. So tuko hapa maeneo ya mtaani hapa kuongea na wakazi. Kuna baadhi ya watu wanashiriki huko, kuna baadhi ya watu na wafuasi wa hizo kanisa. So nataka tujue maoni yao. Je, wanaongelea vipi kuhusu hili swala? Mambo bro.
As jambo.
Kwa maoni yako ni yepi kuhusu kanisa karibia tano hivi ya PASTOR EZEKIEL ikiwa miongoni mwao? Ulichukulia vipi hii habari wakati hizo kanisa zimekuwa deregistered pale, yani kutolewa kwenye sajili?
Mimi kwa majina naitwa Hari Mwalugha Mwamachi, mi ni mkazi wa Magongo. Jambo haya mnayaongea ni ya muhimu sana. Kwa ukweli kabisa, vile nimesikiza kwa watu nikiwa hapa, jamii ikiongea inaongea ukweli wao. Lakini jambo lile la muhimu ni kwamba ningesisitiza sana serikali iweze kupeana uhuru wa vitabu. Kuna kitabu kiliongelea mambo ya juhudi za religion, kiliandikwa na Karl Marx. Kinasema religion is the opium of the poor, ya kwamba unyanyasaji haukuanza hivi sasa. Mtu, ninapiga mfano, mtu anaweza kuwa yuko na watoto wake ndani ya nyumba, yuko na shilingi 50, lakini kwa vile anaambiwa toa kile uko nacho utabarikiwa zaidi, anatoa ili hali akirudi nyumbani watoto wako pale, anatafuta lishe. Na ni huzuni sana makanisa ya sasa ni hivyo, yanakimbilia ya kwamba yana promise ya kwamba wewe utapata kazi, toa fungu fulani, wewe utapona ugonjwa huu, toa fungu fulani. Na kwa ukweli kabisa hicho kitabu kilikuwa na ufunuo, ndo maana hakiuzwi kando na makanisa, mpaka ndani ya government system ilikuwa inasema vitengo kadhaa vya jinsi watu wanavyopata pesa kupitia watu waliocholelea. Kwa hivyo kwa ufupi, sitakuongea mengi, waruhusu watu wasome vitabu na kuelezeana uhuru wa jinsi ya kuishi. Mungu ni yule yule ambaye unaweza muomba wewe mwenyewe ndani ya nyumba na akakusaidia. Sipingi hayo makanisa, lakini ni watu wenyewe, shida zingine ni watu kujitakia. Ukweli wa mambo ni kwamba makanisa mengi yamebuniwa kwa mtu kujinufaisha wao. Tuna makanisa mengi huu mtaa wa Changamwe yameinukia hivyo hivyo tu kwa kudhulumu wananchi.
Kutolewa kwa kanisa kuna sababu, haiwezi tolewa bure. Serikali haiwezi toa bure, kuna sababu ndio maana walizitoa. Si kuna vile alishikwa akapelekwa ndani, inaonekana walichunguza wakapata saa nyingine wajua nusu imani ya Mungu, nusu ni upande mwingine, unaelewa? Ndio maana wakaamua kitu kama hiyo. Serikali haiwezi amua bure kitu kama hiyo.
Kwa kweli uliichukulia vipi?
Unajua mimi kwa kanisa yake sijawahi enda, huwa nasikia tu hizo masifa zake, unaona kwa TV, umeelewa? Sasa unajua uzito lazima utachukulia kidogo kwa sababu ya nini? Upande mwingine yuwasaidie, upande mwingine asaidie. Sasa mimi unajua sijai na kanisani kwake. Lakini kuna jirani yangu mwingine alienda, mama rafiki yangu akaniambia alienda pale kwake kuwa bwanake alikuwa lala nje kwa wiki wala mara mbili, kwa wiki wala mara mbili. Akaenda kwa PASTOR EZEKIEL, PASTOR EZEKIEL akampatia yale maji, akampa na ile handkerchief, ile kitambara. Alipokuja na PASTOR EZEKIEL alimwambia arushe rushe kwa nyumba. Cha maajabu ajua alivyorusha kwa nyumba, ajua bwana alienda kabisa mpaka saa hajarudi. Nilikuwa nasema nitakwenda yupo kanisa PASTOR EZEKIEL naona kwa TV, lakini kitu ambacho nilidhaa pia ati unaona mwanamke ameenda na bibi yake pale, wameanza kuanzia usichana wao, wakaoana, wakazaa watoto, alafu baadaye unaona pale kanisani, alafu anakuambia huyu si bwanako.
We niambie, hiyo ni haki kweli? Na mtu mmeishi naye mkazania watoto wote mpaka mkaja mkazeeka, alafu yakwambia huyu si bwanako. Yeye alikuwa yeye afikiria vipi akiambia huyu si bwanako? Lakini mimi katika maono yangu nilisema nitakwenda kwa hiyo kanisa yake. Akiniambia ati yule si bwanangu, naambia wewe ndio utakuwa bwanangu. Bibi yako pia mtafutie bwanake. Hiyo ndio kitu nilisema. Sasa ningoje huko Mavueni, niambia nitakuja. Akija huku nitaenda na bwanangu, alafu ananiambia huyu si bwanangu. Hapo namtegea. Naambia sasa wewe ndio bwanangu. Huyu bibi yako pia ana bwana. Mtafutie bwanake pia aenda kaolewe pia yeye. Umeelewa? Sasa yeye amevunja ndoa za watu wengi. Eh? Huyu Pastor Ezekiel amevunja ndoa za watu wengi. Kuna mama alikuja, mama alienda kanisani kwake na bwanake, eh? Wameza mchunga mmoja. Yule alivyopewa Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel alimwambia huyu si bwanako, huyu si nyota yako. Huyu ashaitoa mimba na ni kweli ama ni kweli? Bibi akatikia eh. Unajua baada ya hapo bwana alimnyang'anya bibi yake ufunguo. Akamwambia wewe si bibi yangu, wakaachana. Walivyoachana, huyo bwana naye alikuwa na pesa zake, pesa zikaanza kuteremka tu. Pesa zikaanza kushuka. Pesa zilishuka mpaka sasa ni boda. Mwanamume mwenyewe. Yule mwanamke aliyemwacha, Mungu alimbariki akaenda akapata mwanamume afanya kazi EPZ, Mungu akamuinua polepole tu, akawa yauza pesa. Baada ya kuuza pesa yangu kwa tajiri at least kidogo yuko na ule, lakini yule mwingine alimwambia yule si bibi yako, akamwacha. Alifilisika mpaka sasa ni boda. Kitu kama wewe utaongea nini?
Kwa majina yangu kamili naitwa Macho aka Mzee Tafuna. Sasa kunyang'anywa ile makanisa kunyang'anywa leseni sioni ajabu yoyote. Unajua kwa sababu gani? Sasa mimi mwenyewe ni Mkristo, lakini sasa ukijua ukiangalia makanisa, ile makanisa ni kama biashara. Sababu gani kama biashara? Hata ukiangalia mabango mengi ya kanisa huwa wamepigwa pasta na bibi yake wameshikana. Yaani wako karibu. Ile ni biashara ya watu wawili. Sasa pale ndani ile kanisa pale ule Ezekiel vile kunyang'anywa ile leseni, kuna siasa fulani pale katika baina yake na serikali. Hapo lazima kuna siasa. Na mbona zingine zilipewa yeye ndo anyang'anywe? Labda akati angekata angenyang'anywa leseni. Yaani si akati ati kwamba ati anyang'anywe ati kukata ati ushuru nini na nini. Kukata kukatia wale wazee. Unajua maana kukata mkono mtupu urambwi. Sasa si ajabu ati kuona amenyang'anywa. Alafu ya pili pia kuna rafiki yangu kidogo sitamtaja jina, ni jina lake nitalibana kwa sababu usalama. Alikuwa kwa ni driver Ezekiel. Unajua mimi kitu aliponiambia nilishtuka sana. Alipotutilia story kwa maana tulisikia nilipata kazi kwa Ezekiel na alikuwa dereva. Tukashangaa sana yule bwana akisema ana karibu miezi mitatu yule jamaa amemrusha mshahara wake amlipi. Na tunajua Asio hiyo ndio kitu mimi nilishangaa, huyu ni pastor. Na huyu anasemekana ni mtu wa Mungu. Kwa nini yeye anarusha mwenzake mshahara anajua vile maisha yamekuwa magumu? Sasa pia acha afungiwe asikie ugumu wa maneno vile watu wanasikia. Ajue nje pia kuna jua.
Je, huoni kuna baadhi ya watu wataweza kuathirika pale? Kwa sababu ukiangalia Pastor Ezekiel alikuwa anawapeleka watoto shuleni, anawalipia school fees. Ukiangalia pale kwenye kanisa lake kulikuwa na ma colleges zimeanza kujengwa pale, kuna baadhi ya watu walikuwa wana benefit. Hauoni kuwa kuna wenye watakuwa wanapitia changamoto sana kwa nini hiyo kanisa kunyang'anywa leseni?
Watajipanga, wajua unapigana vile, unapigana kulingana vile vita vimekuja. Jamaa akija kama anarusha mawe pia unaokota mawe unarusha. Sasa hiyo atajipanga na Mungu atafungua njia nyingine. Utafanyaje? Hakuna otherwise. Serikali ishasema imesema. Sasa hakuna otherwise, ni ajipange tu. Mungu atamsaidia. Na yeye mwenyewe akifunguliwa, akipewa hiyo leseni, aangalie mambo yake pia vile vizuri anavyopeleka na waumini wake. Unajua siku hizi Kenya kumekuwa ni hasa si Kenya, ulimwengu mzima umekuwa ni biashara hiyo. Hiyo ilikuwa ni mambo ya biashara, kanisa ni mabiashara.
Sasa unaweza elezea nini labda wale wafuasi ama washirika wa Pastor Ezekiel?
Wawe na subira, kufunguliwa atafunguliwa, lakini wawe na subira. Na wasiongee mbaya. Wawe na subira.
Maoni yangu ni kwamba siwezi kulaumu serikali, maanake ni serikali. Maanake serikali najua inafuata mkondo gani. Hatuwezi jua kuna mambo gani ya kichini chini ambapo watu wanafanya. Ushaona? Kumekuwa na kashfa nyingi nyingi ambapo watu mpaka watu wamepoteza imani na makanisa. Ushaona? Kuna makanisa kweli huenda yanatenda haki na mengine hayatendi haki. Kuna baadhi ya makanisa yanasaidia watu, kuna baadhi ya makanisa yanazidi kudunisha watu. Ukiona kama Ezekiel kuna watu amewasaidia kadha wa kadha wa kadha, ushaona.
Na hata tukienda kwamba ni yale mambo yalitokea, kama ni mambo yalitokea Shakahola yanasababisha kufungiwa kwa Ezekiel. Tuko na makanisa hapa yanajulikana wazi hata ni ya Illuminati. Kuna makanisa yako hapa Freemason. Yale yamejitokeza wazi ni ya Illuminati, si wakayafunge pia. Ushaona? Sasa tukienda kwa upande wa Ezekiel hatuoni, huenda pengine kuna siasa ndani, isipokuwa tunaachia serikali ifanye kazi yake. Hatuwezi kuongea mengi kuhusu hiyo, maanake bado uchunguzi unaendelea.
Yes, na labda hiyo habari ulichukulia vipi kama wewe?
Mimi kuichukulia, manake pia mimi nilikuwa shabiki sana wa Ezekiel kumwangalia kwa TV, lakini sijai kuhudhuria kanisani kwake, ushaona. Mimi kwangu nilipokea kwa uzito. Nilipokea kwa uzito.
Na sifa kama gani labda zenye uliwahi msikia kuhusu Pastor Ezekiel?
Mimi kando na mambo ambayo kama ni kuabudu Mungu wa ukweli, kama ni kuabudu Mungu wa uongo, hiyo ni yake na Mungu wake. Ushaona? Maanake kuna watu ni wazuri wanasaidia jamii, na kuna watu ni wabaya pia wanasaidia jamii vile vile. Kuna watu pia ni madrug peddler hapa pia, lakini wanasaidia jamii. Na unapata kuna mtu ni mtakatifu yuko mahali na asaidii jamii. Sasa kama shetani anaweza kusaidia, na wewe ambaye ni malaika huwezi saidia mtu ambaye kuna shida, afadhali huyo shetani.
Bwana, wajua panapo uzuri hapakosi mabaya. Kuna uzuri wa Ezekiel na kuna ubaya wake. Unaona? Sasa kuna watu wamesaidikia na Ezekiel. Kuna mtu alikuwa anaamini nikienda nikiombea na Ezekiel nitapata nini? Nitapata wokovu ama nitapata uponyaji ama nitapata kazi. Na kuna mwingine ameenda kwa Ezekiel kweli akaombewa akapata ka. Kuna mwingine ameenda kwa Ezekiel akaombewa akapata bibi. Ushaona? Na hii mambo ya kusema ati wewe vile huyu mwanamke amesema, huyu madamu hapo Makerole akisema kwamba hata zile pesa anatoa kwa mfuko si zake, ni za nani? Ni za amenyanyasa watu. Hujanyanyasa muumini. Tuseme sasa kama umeenda kwa Pastor Ezekiel kuvunjiwa madhabahu, tunasikiaga kuvunjiwa madhabahu. Kama ulienda kwa mganga, ukaenda ukaweka madhabahu kwa mganga, si ulitoa pesa? Si ulitoa pesa? Na yale madhabahu maana yake uliyatolea pesa na kwenda kuvunjiwa madhabahu pale, ni lazima utoe pesa ndio madhabahu yako yavu. Shilingi inaenda kwa shilingi. Kama ulienda ukawekea madhabahu bure na mganga, hukutoa pesa, pia Ezekiel atakuvunjia madhabahu bure. Lakini kama ulienda ukaweka pale ukatoa kondoo, pia Ezekiel kuvunjia madhabahu lazima utoe hiyo. Kwa hivyo ile pesa nyingine sio hata anakoni watu, ni wewe mwenyewe. Umeenda wataka kuvunjiwa madhabahu. Anakuuliza ushaenda kwa mganga yeye. Kwa mganga ulipeleka nini? Nilipeleka ng'ombe. Hata mimi kuvunjiwa madhabahu yako ni ng'ombe atakika. Kwa hivyo ile pesa ukipeleka pale ni yako uvunjiwe madhabahu. Na kweli naona mambo yako yakiwa yanaendelea. Hujaona Ezekiel akipeleka misaada. Sio mwenyewe umeona akipeana msaada huko alipeleka popote. Kwa upande mwingine nayo serikali haitaki mtu, yani ni kama alidharau ile serikali. Watu wakifanya njaa akipeleka msaada baada ya serikali ipeleke. Sasa hapo serikali kuna kinyongo fulani, mtu anakuja vibaya. Akaenda huko Kisumu, huko kwao ni Kisumu, anaitwa Ezekiel Odero, kwenye wa mjini huko kwao ni Kisumu. Kule Kisumu amejenga shule, anasomesha watu, anapeana mpaka basari. Sasa muone kuna uzuri wake hapo. Nimeona hata mtu mwingine alikuwa anafutwa kazi mahali mimi nafanya. Hiyo kitambara anasema sijui ni mganga, aliambia ile kitambara nenda ukajifute nayo na ukashuke mlango wa tajiri wako. Asubuhi kuja anaambiwa endelea na kazi. Sasa unaona hapo alikuwa amesaidia mtu ama kusaidia? Mganga mimi najua ni yule atakushanja hapa kunini, lakini ile kitambara kwani hata sasa hivi huna andika chifu ya kujifuta uso. Lakini sasa ile imebarikiwa. Hapo kama nitakuwa na ile kitambara wagi imebarikiwa. Sikufichi. Sio kama kitambara yote nenda kanunue kitambara sasa hivi. Uweke kwa mfuko uone kama mambo yako yatafunguka. Ile Ezekiel wagi imeombewa. Na huyo kwanza kuna mtu umemtaja anaitwa Awori hapa. Awori anafanya hata kuna watu wengine hapa Mombasa wamefungiwa nyumba. Sababu gani? Awori ameweka till number, anakuambia haina haja uweke hazina hapa wapi? Weke hazina duniani, weka hazina mbingu. Sasa wewe kazi yako ni kutuma hata unajiwekea hazina mbinguni. Hiyo pesa hujui inaenda wapi? Yeye mwenyewe anachukua pesa akiweka kwa mfuko. Kuna wakati alidanganya watu, oh, dunia inakusha, dunia inakusha, mwenye yako na pesa tayari aitume kwa hiyo till ya kuweka hazina yako utapatana nayo kule juu. Kumbe pesa inaingia. Hiyo sasa wewe ndio con man kabisa. Yeye kwanza ndio kufungiwa kanisa lake hata lisifunguliwe kabisa. Maana yake itakuwaje kuweka hazina mbinguni akupe tili, pesa inaingia kwa tili yake. Sasa uone hapo ni ukon man kabisa, ni live. Sasa kwanza hiyo kando na kufunga kanisa huyo Awori atakana aweko ndani. Hata afadhali Yesu atungareli kidogo aliongea kitu kingine kaingia kwa binadamu, lakini huyo Awori anakuambia usiweke hazina, yani usijenge nyumba yako ya ghorofa pale tu ukae hivi hivi. Weka hazina huku na kule. Sasa anakuambia kuna tili ya kuweka nini? Ya kuweka hazina mbinguni. Wewe ukipata mshahara weka kwa hiyo tili, inaenda kwa Awori. Wewe ndio ukifika hata dunia paradiso na huku uishi ukiteseka huku hata unaweka hazina mbinguni kivipi? Mwenzako akichoma nyama hata mimi yangu nimeweka hazina mbinguni. Kumbe inaingia kwa Awori. Wewe Awori kwanza na kuwekwa ndani.